Macho ya mwanga, lakini machozi yamenifu.
Weno, mbona leo umewahi kurudi shule?
Mama, darasa la nne wanafanya mitihani.
Oh. Aweka hilo begi hapo mezani.
Habari
Nzuri za kwako.
nzuri za hapa, naona biashara inaendelea.
Salama. Ah, biashara inaendelea vizuri.
Naona kidogo pamechangamka changamka. Mtoto mambo? Marahaba, jambo. Mama, nadhani umeniona. Tunaona tuna wiki kama ya 4 kopa 200,000 kurejeshi rejesho. Na nikiangalia kwenye takwimu hapa kuna muda pia hujaonekana ofisini. Changamoto ni nini mama?
Yaani changamoto niliyokuwa nayo, biashara kidogo imeyumba. Na hapa siku mbili hizi mimi mwenyewe nilikuwa naumwa, na hata hivyo siko sawa, bado naendelea kuumwa.
Sasa ukisema hivyo mama, unakosea. Kwa sababu ile kama ni biashara kama hii ya kwako ya wewe hapa kwenye kijiwe chako, si ndivyo? Kwa mfano mtu akija akachukua chakula akala akaondoka na hela, na maana umeingiza kwa hasara, si ndivyo? Na maana hata sisi kule usiporejesha rejesho huwezi kupata tena mkopo. Kwa hiyo mama, tunahitaji marejesho.
Na wewe pia ni mwanamke mwenzangu, unajua hali ya maisha ilivyo.
Mama, meneja amenituma nije kwako, nije nisaminishe hivyo vitu ambavyo ulivyokuwa navyo kulingana na mkopo uliokuwa nao kule ofisini. Nikija kusaminisha hapa vitakuwa nimekidhi mkopo wako.
Naomba univumilie, wewe ni mwanamke mwenzangu.
Sio ni mimi, ni bosi wangu. Naomba utanisamehe mama mpaka hapa. Mimi natekeleza tu maagizo ya bosi.
Nakuomba. Nakuomba.
Utanisamehe mama yangu.
Roda!
Machozi kwa pilo kila usiku,
Mama, sasa mbona vyombo vyote hujapakia na nyinyi?
nyota ziwaki juu ya mji huu. Single mother anapambana kwa mwanawe, kila njaa, kila baridi, bado hajatetemeka. Single mother, mama wa nguvu, hakuna baba lakini ana moyo wa jeshi. Single mother, mama wa nuru, anabeba dunia kwa tabasamu la kweli. Kwa soko analima ndoto zake, kwa jiko anapika matumaini yake. Kila hatua yake ni maombi mazito. Single mother, shujaa wa kila siku. Ni nani atampa shukrani kwa upendo usio na mipaka? Ni nani atamwelewa? Single mother, mama wa nguvu, hakuna baba lakini ana moyo wa jeshi. Single mother, mama wa nuru, anabeba dunia kwa tabasamu la kweli. Kila usiku anaimba mwanawe alale, ndoto za kesho zisafiri mbali. Kwa mkono mmoja anajenga maisha. Single mother, jina lake ni hadithi.
Mzee wangu, mbona kama hauko sawa kabisa? Maana tokea nifike hapa na kuona ni mtu ambaye mwenye mawazo, yani kama uko sawa.
Kiukweli siko sawa. Siko sawa kwa sababu akili na mawazo yangu yote namwaza sana mke wangu Mpiluka. Licha ya changamoto alizokuwa nazo, lakini zilikuwa zinavumilika. Tofauti na huyu mwanamke huyu. Maanake anadiriki kutaka kuniua mimi. Mimi licha ya mapenzi niliyomuonyesha yote yale, lakini bado anataka kunitoa uhai wangu. Kweli naamini Mungu alikuwa amenipangia kuwa na Mpiluka. Mpiluka ni mwanamke sahihi. Yes. Changamoto zipo kwa binadamu, ni hali ya kawaida na zilikuwa zinavumilika, lakini sio kwa huyu. Kwa kweli na kipindi kigumu sana sana, zaidi ya sana.
Yaani mzee, kiukweli kabisa Cutie sio mwanamke sahihi kwako. Madamu Mpiluka ndio alikuwa mwanamke sahihi kwako, kwa sababu mimi ninachokiamini, changamoto zipo kwa binadamu yeyote. Yeah. Mungu ametupa changamoto ili kupima uvumilivu wetu na uwezo wetu wa kufikiri. Ila huyu binti wa sasa hivi Cutie, kitendo ulichoniambia kuwa alidiriki kukuwekea sumu kwenye chakula kutaka kukuua ni kitendo dhahiri shairi kuwa hayuko na mapenzi kwako, yuko kwa maslahi kwako. Yaani yupo kwako kwa kitu fulani anakihitaji, na hiko kitu hamna njia ya kukipata zaidi ya wewe kukuua. Ndio maana alitaka kukuwekea sumu kwenye chakula na kukuua. Yeah. Ila mama Mpiluka kiukweli ni madamu ambaye hata mimi pia nimemkumbuka sana. Yeah, kwa sababu ni mama ambaye pia alikuwa mshauri wangu, ananifariji, ananipenda kama kijana wake. Yeah. Kwa nahisi katika swala la kumtafuta madam, mimi pia nitakuwa mtu wa kwanza kukusaidia mzee wangu. Siwezi kulizika nikakaa chini, nikanywa maji, nikapata amani bila wewe kumpata madamu Mpiluka kwa sasa. Yeah, nampenda sana madamu.
Kweli.
Bwana wewe, sikiliza kwanza. Mimi nimeogopa kukwambia pale, wachawi wengi waambia wengi. Sasa sikiliza shoga yangu. Katika kupita pita mtandaoni shoga yangu nimepata hicho kidawa cha kutoa mimba kinaitwa Simis. Yaani shoga yangu huo ukitumia na ina dakika 30 tu tumboni hamna kitu. Sasa sikiliza.
Dawa dawa shoga yangu.
Kia wewe, ngoja nimcheki uone maajabu yake.
Haya mwangu cheki kwanza.
Ina maana kweli atakuwa amefukuzwa kwao? Sasa kama amefukuzwa kwao, Tamari atakuwa ameelekea wapi? Maana tangu nianze kumjua Tamari sijawahi kusikia na ndugu yoyote hapa Dar es Salaam zaidi ya baba yake mzazi. Nawaza asije akazulika na watu wasiojulikana. Natakiwa nifanye kitu mapema ili nianze kumtafuta Tamari.
Sawa, nimekubalia jua jambo lako, nakupa hela naenda kutoa hiyo mimba, lakini sio jambo zuri kwa Mungu, hata kwa wanadamu wanatuzunguka.
Ya mpenzi. Najua hujapendezwa na hii hali. Itabidi tuitoe hii mimba. Kwa sasa tuhitaji kwa elimu.
Nadia, ina maana uliniacha mimi kwa sababu bisho?
Au kwa sababu sina pesa? Kwa hiyo ulikuja kwangu kunilaghai tu. Au kuwa na mapenzi ya dhati na mimi? Eh? Kwa hiyo maneno yote hadi zote ulizoniahidi. Kwa hiyo shida yako yote unidanganya. Abia, nakupenda sana. Kumbe upendo wako wote umetumia kunidanganya. Kumbe hata mimba sio ya kwangu.
Wewe huyu nani? Wewe nani boy?
Sisi sio mpaka ukote makopo. Sema kama una shida usaidiwe.
Leo hii mimi na shida kwako. Sema sawa. Ipo siku nitafanikiwa. Nitafanikiwa nakwambia.
Nahisi nitakuwa nimetimiza jukumu langu.
Asante mpenzi wangu. Wewe ni mwanaume pekee katika maisha yangu. Nakupenda sana my honey.
Mpenzi wangu, ile hati nimeshaipata. Sasa hapa nakuja chapa pale na nikapabu.
Ana macho ya mwanga, lakini machozi yamenifunika. Mikono yangu imechoka, lakini bado nashikilia. Nani atasikia? Nani ataona? Mzigo huu wa maisha unanibonda. Mwanangu, oh mwanangu, kila hatua na kupigania. Nani atasikia? Nani ataona? Mzigo huu wa maisha unanibonda.